Boy ingiza ndani kule ndani, Prince Dube tu akakubali aishe. Masai kaichungulia ndani kule kwa Prince, kipa ametoka hajatoka, bonge la goli! Huyu ni Prince.
Naldo tena na cross nyingine. Prince Dube Mpumelelo.
Na ameitwa Chipolopolo, timu ya taifa Zambia, anamwekea Prince Dube, ameshapiga chenga Dube Prince! Oh, yes, yes! Prince Mpumelelo Dube ana level, mtoto wa kifalme kutoka Bulawayo. No one can stop Azam Football Club. Anambembeleza bado, anajaribu kuweka ndani kule. Oh, Prince Dube, Prince ameizungusha ikazunguka.
Yahya pasi ndefu sasa, Prince Mpumelelo Dube, Prince Dube, yes, anayejenga Himas Empire, lakini vinaeleweka. Prince Mpumelelo Dube, fantastic striker,
Pasi nzuri imefika kwa Sabit Hamis, lakini anapoteza mpira. Anacheza Azam FC. Yazid Omar kwa Prince Dube. Dube anakumwekea Yahya Zaid Omar, akamrudishia tu Prince Mpumelelo Dube, akawa anapambana na Mpoki Mwakinyuke. Faida ni kwa Azam FC, mpira umeingia kwenye kuchukua tena Ismail Aziz, nafasi kwa muda. Oh, kabari bora Prince Dube akaiweka tu Mudathir Yahya basi kwa kwenye zile kamba, alichofanya ni kuupeleka tu kwenye kamba, ameingia kwenye kamba zile.
mwana mfalme, smiling killer, muuaji anayetabasamu, ana bao 8 mpaka sasa katika VPL. Hii ni one against one, top scorer wa Azam Football Club, lakini watatu katika VPL, Prince Dube dhidi ya Abu Talib Msheri. Tazama hii, Prince Mpumelelo Dube, fantastic score. Oh, Prince Mpumelelo Dube, smiling killer. Tazame sura yake, anatabasamu tu kama hajafanya kitu. Huyu ni striker viwango kweli kweli, anamchambua goalkeeper Abu Twalib Msheri, na mashabiki wa Azam Football Club wanasema saluti kwako brother, ulitoka Zimbabwe kuja kufanya kazi hapa. Kila mtu anashangaa, mwenye kuna kichwa anashangaa, na hii ndio tukio lenyewe. Mudathiri akataka kupiga Prince Mpumelelo Dube, Abu Twalib Msheri ameuawa huku anatabasamu tu. Acha tuone kama ataweza kutengeneza nafasi. Mudathiri yake ya basi amewekea Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube, Prince Mpumelelo Dube, mara tatu namwita tena Prince Mpumelelo Dube. Epo Jeffrey Seka anashangaa nini kimetokea. Matias Chigonya goalkeeper ambaye aliumia yuko jukwani anasema marhaba. Thabit Chumwi Zakaria anasema asante brother. Tural na anasema asante kaka Prince Dube. Kesa ameinama tu. Tazama pasi ilipotokea. Mudathiri yake akamwekea Prince Mpumelelo Dube, akawaongezea hati chafu Mtibwa Sugar kama CAG, akakagua na kupiga hesabu kuu za kishambuliaji, akaambia mimi nawapa hati chafu.
Anajiweka salama Azam. Nado ameitanguliza juu kwa haya Prince Mpumelelo Dube kwenye nafasi, Dube, Dube!
Mwana mfalme wa Bulawayo Prince Mpumelelo Dube mapema dakika ya pili anasambaza upendo kwa goli tamu mithili ya ice cream ya ukwaju. Zakaria Chumwi, afisa habari wa Azam, mikono juu, pamoja na CEO wanainuliwa pale. Goli la 11 msimu wa mashindano ya VPL. Prince Mpumelelo Dube anawachia maswali Dodoma Jiji, nasema hii ni siku nzuri. Mama anazungumza sindikizo na hii. Aliwahi, alifanya jitihada zote Justin Bilari, lakini mwamba Prince Dube akasema hawaniwezi, wengi walifanya kama wewe, lakini kawa ni ngumu. Kapeleka mtihani kwa Aaron Kalambo. Shangwe kwa mashabiki wa Azam.
Agrey Morris anakaa imara na mgonga ninja mgongoni. Dube. Dube anajaribu shuti la mbali lile. Goli maridadi kweli kweli. Umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza, kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku. Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi, akanyosha mkwaju ule kwa gula kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira, nyavu zinatabasamu zinasema hewa, hatukucheka muda mrefu. Upande wa pili hawaongei.
Yahya Abbas, Prince Dube sasa katika nafasi, muuaji anayetabasamu, Prince Dube! Wow! Wow! Wow, wanasemaje KMC? Huu ni muuaji anayetabasamu, ni top top striker Prince Mpumelelo Dube. Juma K Juma pamoja na ukongo wake kama nyani mzee ambaye amekwepa mishale mingi. Huu ni mojawapo wa mshale ambao ameshindwa kukwepa kutoka kwa Prince Dube.
Shapiga mpira mmoja mrefu mbele kule sasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Anaweka bao la kwanza Prince Mpumelelo Dube kwa upande wa Azam. Prince Mpumelelo Dube.
Bila shaka yoyote umefurahia show ya Mwana Mfalme. Hauko peke yako katika kufurahia show hizo. Hawa ni mashabiki wa Azam FC ambao nao wamenogewa na show za Mwana Mfalme, na hivyo ndivyo wanavyofanya wakiwa jukwaani.